Ni safari ndefu kidogo siku ya leo. Tumezoea kuzungumza dakika 30, dakika 20. Naamini leo tunaweza tukasogea kidogo zaidi ya dakika hizo. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na uwezo wa kuzungumza zaidi ya dakika hizo, kwa sababu ndio tunakwenda kumaliza mwaka kwa mujibu wa mtazamo mwingine. Na walio wengi wanafanya tathmini hiyo ya maisha yao, wamekutana na matatizo gani, wameyasolve vipi, na kupanga mwaka mwingine unakujaje, nini wafanye, nini wasifanye. Ni mitazamo yao. Lakini sisi kama 4A9 hasa mimi T.R.Msigwa, mwaka wangu ni mwezi wa Ramadhani, ndo naona nimeanza mwaka mpya kwa maana ya mahesabu yangu ya kufanya tathmini ya nilipotoka na nilipo na nijipangeje kuelekea huko nilipo. Kwa hiyo nimeona leo nizungumze kwa hawa walio wengi ambao mwaka wao bado siku chache, kwa uwezo wa Mungu tunaweza kuumaliza, tukatoka kwenye 4 tukaenda kwenye 5 ambayo itakuwa siku ya Jumatano. Kwa hiyo ningeomba unisikilize kwa utulivu wa hali ya juu ili uweze kunifahamu. Kwanza ningependa kuzungumzia baadhi ya mitazamo ya watu, lakini kuna klipu nitazipandisha leo, ziko video ndogo ndogo, lakini wenzetu wameziweka kwa namba kutoka namba 1 mpaka 10. Unaweza ukajifunza kitu kama utazisikiliza kwa umakini. Jambo la kwanza nililopenda kulizungumza katika siku ya leo ni kuhusu watu wanavyokuwa na mitazamo na mienendo tofauti, na kwa nini sijampa mtu au sijamfundisha mtu ambaye anaweza akawa ni mwadilifu, nikaweza kumtaja mbele za watu na akawa mkweli. Changamoto ziko sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni mtu anaweza akatumika, na wengi wamekuwa wakitumika na watu wengine kuchukua namba zao, kuwatafutia dawa za bei rahisi, kinyume na T.R.Msigwa. Wengine wakiwemo vijana ambao wanafanya nao kazi wakifanya jambo hilo. Sasa inapotokea wamegombana au hawakufikia mwafaka, mimi ndo nakuja kupata siri hiyo kwa bwana, nilifanya makosa, nilikutana na kijana wako, nilinunua dawa kiwango fulani, lakini nimetumia ile dawa haikufanikiwa. Kwa hiyo kuna watu wanawashawishi au kuna vijana wanawashawishi na wanazungumza na wagonjwa, wanafikia katika makubaliano hayo. Na hii imekuwa kama mara 4 mara 5. Ilianza kijana mmoja akiwa Ifakara ambaye sasa hivi anatangaza dawa nyingine. Akaja binti mmoja ambaye tulikuwa naye kwa muda mrefu, naye akawa hivyo, lakini kagombana na watu zaidi ya 4 na wakamleta kuja kuthibitisha kwangu. Hatimaye na yeye tukamwambia bwana pumzika, hatujamfukuza, tumwambia pumzika ili aweze kujifunza na awe mwadilifu. Kwa hiyo hilo, huyo wa pili. Akaja mlinzi wetu mmoja naye hivyo hivyo, akaja kijana mwingine hivyo hivyo. Kwa hiyo nini nalisema hili? Ni kukutaka wewe uwe makini. Hawa wangekuwa na utulivu na uvumilivu, kwa lugha nyingine, wangeweza kufikia mbali, kwa sababu Msigwa kwanza anajulikana sana, lakini amejenga uaminifu kwa kiwango kikubwa sana kwa watu wengi sana duniani. Kwa hiyo naweza nikakupeleka nchi yoyote ukafanye kazi au mkoa yoyote, na nikakutumia nguvu ya kutangaza kwa sababu ya uaminifu. Kwa hiyo ukosefu wa uaminifu umefanya hadi sasa hatujaona mtu ambaye tunaweza kumshikisha au kumpa kituo ili afanye kazi. Nimejaribu katika mataifa mengi, lakini anakwenda kuuza tofauti. Mpaka Watu ambao wameanza kuitambua 4A9 kuliko Tanzania. 4A9 imeanza kusajiliwa Zambia kuliko Tanzania. Tanzania sheria ilikuwa bado haijapita, lakini Zambia ilitambulika na ikafanya maajabu makubwa katika masuala ya kansa ya utumbo na mambo mengine, na ikawa maarufu sana Zambia kabla ya Tanzania. Lakini wale walikuwa wa nini, wahubiri wa chuo kikuu, kwa lugha nyingine unaweza kuwaita hivyo, hao watu wa lecture chuo kikuu, badala ya kuuza kwa kiwango walichopangiwa wakawa wanauza chupa moja milioni 1 Zambia. Kwa hiyo wagonjwa wakakasirika, wakaniletea taarifa, kwa hiyo tukaifunga Zambia. Tukafungua Malawi, Mzuzu, ambao ilikuwa inaongozwa na mtu mmoja, Mungu amrahamu, alikuwa anaitwa Sheikh Adamu. Aliweza sehemu zote, Blantyre, kote kule 4A9 ilikuwa maarufu sana. Na mimi niliamua kutoka hapa Dar es Salaam kwenda kuwashukuru watu wale wanaoishi huko Mzuzu na kadhalika, na redio zilikuwa zinatangaza bure, sio kwa gharama yoyote hiyo, Zimbabwe na sehemu nyingi ambazo, lakini wale tuliowapa hawakuwa waaminifu. Hii ni sababu ya mimi T.R.Msigwa kutowapa au kutowapa wengine, kwa sababu unampima mtu kwenye uvumilivu hayumo, kwenye uaminifu hayupo. Hili ni jambo la kwanza ambalo tumelipitia katika mwaka huu ambao Mungu akipenda muda si mrefu utakwenda 5, tutatoka 4, tutakwenda 5, tutakuwa tumeachana nao. Lakini lingine ni watu wanaoishi kwa kuamini na wao wana dawa, wamekuwa wakitumia hata hii 4A9 Africa Trust, wengine wanasema iko Magomeni, upande mwingine ofisi nyingine, wanajaribu kulitumia jina la Msigwa ili waendelee kuboresha ofisi zao na kuendelea kucomment vitu ambavyo havipo, ili watu wanaowafuata inbox wanaambia bwana, sisi tuna dawa nzuri zaidi kuliko ya Msigwa. Ni propaganda za kutaka kumtoa mtu kwa Msigwa kumpeleka upande wake ili waendelee nao, lakini pasipo kujua kuwa Msigwa paka kafika hapa amepita kwenye wakati gani, amejipanga vipi na kulihakikisha jina linakuwa imara. Sasa sikuona sababu ya kupambana na watu kwa sababu kopi ni kopi tu na original ni original tu. Sisi tutaendelea na msimamo wetu, lakini hii ni moja imetumika na wengine wanakuja kuzungumza na vijana wetu, wanaambia bwana, pata mgonjwa utakupa pasenti fulani, mpe namba. Vitu vya namna hii vimetokea sana katika mwaka huu ambao tunakwenda kuachana nao, na tunaomba Mungu atusaidie tuweze kuachana nao ili tuende mwaka mwingine tukiwa salama. Na mimi naamini mnaonifuatilia mmejipanga vyema kupokea mwaka huo na kujipanga vyema kuanza mwaka mwingine kwa spidi nzuri zaidi kuliko spidi ambayo inaishia na 24. Kwa hiyo hawa wamekuwa ni watu, baadhi ya watu katika swala hilo. Lakini swala lingine, comment. Watu wengi wana comment sana. Mtu anashauri, anauliza, anataka Msigwa aseme au ajibu kile anachokiandika, lile swali analoliuliza, Msigwa analizungumzaje, analijibuje, changamoto, vitu kama hivyo ambavyo Msigwa amekuwa na hatujibu, na wale tunaofanya nao kazi hawatujibu, ila watatizama, watasoma, watatuletea. Tutaangalia kwa kina, tutatizama tuna cha kuweza kujibu au hatuna cha kujibu, kwa sababu sio kila swali linajibiwa. Hapana, kuna swali unalijibu, kuna swali hatuwezi kulijibu. Lakini kitu ambacho tunachoona sisi kwetu ni muhimu, tuna kila sababu ya kuendelea kupanua wigo wa elimu ili watu waweze kufahamu kwa upana zaidi kitu gani tunafanya na tija ni ipi na tofauti ipi ya kitu fulani, tofauti ipi ya kitu fulani, ili aweze kujua anakwenda wapi na anapokwenda ni salama zaidi kuliko sehemu nyingine. Kwa hiyo tutaendelea kupokea maswali na kusoma comment, tutaendelea kujibu, lakini tutajibu katika mfumo sio ule wa kuandika pale au kujibishana au kuelimishana. Hapana, sisi tunachokiona bado tunahitajika kutoa elimu ya kutosha na kuthibitisha tunachosema kupitia YouTube na mitandao mingine ya kijamii, ili watu wajifunze, lakini tumeona ni vyema tusogeze wigo wa redio, na tutaendelea kuomba mialiko au tukialikwa, kwa sababu kipindi kimoja gharama zake ni pesa nyingi sana, ni pesa nyingi sana, na sidhani kama kuna mtu anaweza akamudu hilo, kwa sababu watu wengi kipato chao sio rafiki. Kuna baadhi wanaweza, siwezi kuwazungumzia, lakini sisi tumeona bado katika swala hilo, ila wakati ukifika tunaweza tukakubaliana na TV husika ili tuone kila wiki au kila mwezi tutakuwa tunatoa ufafanuzi wa maswali yanayoulizwa na wadau mbalimbali kupitia chombo husika. Lakini tambua, nchi zetu za Afrika, si kwa nia mbaya, mimi naamini unapoenda kumwomba mtu, inawezekana anacho cha kukupa, inawezekana akawa hana cha kukupa. Lakini tuchukulie hana cha kukupa, maana yake inabidi utumie maarifa yako uliokuwa nayo wakati ule, kuyatumia maarifa hayo ili uweze kujinasua kutokana na ile shida uliokuwa nayo katika safari yako ya maisha. Lakini ukiwa unategemea na kuamini njia bora ni kuendelea kuomba, kuendelea kukopa, ni mtazamo wako. Lakini unatakiwa kujiuliza, huyu ninayemuomba, huyu ninayemkopa, amewezaje kufikia hapa alipo leo, na mimi naamua kutoka kwangu naenda kwake kumuomba au kumkopa? Kwa hiyo atakayetunyima au atakayepanga kutunyima na kuturudisha nyumbani hajakosea, hajakosea. Anataka tujijenge vyema ili tuweze kujinasua na tuondokane na changamoto tulizokuwa nazo kupitia maarifa yetu. Kwa hiyo tusimchukie mtu ambaye anasema rudi nyumbani kwenu au rudi kwenu au mimi sintokukopa au sintokusaidia. Hapana. Mchukue kama mtu anayekupa msukumo wa wewe kutumia maarifa yako, taaluma yako, ili uweze kujinasua kutoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine ambayo ipo katika safari ya maisha. Kwa hiyo ushauri wangu, tusiwalaumu wanaotufukuza, tusiwalaumu wanaotunyima vya kwao. Hapana, wamefanya jitihada kubwa hadi wao kuwa nacho. Ni wajibu wetu na sisi tufanye jitihada kubwa na sisi tuwe nacho. Itatusaidia zaidi kuliko kumchukia mtu ambaye tunapenda kwenda kumwambia tusaidie dawa, tusaidie hela, tunataka kujenga choo. Akitukatalia itakuwa ni jambo jema. Huenda kutumia kutukatalia huko tunaweza kujijenga vyema na tukasimama imara katika safari ya maisha yetu. Kwa hiyo nimependa kulizungumza hili kabla sijaendelea mbele zaidi. Nukta nyingine ambayo ningependa kuizungumzia leo ni swala la utafiti. Tafiti maana yake ni kutafuta. Kutafuta kuna njia tofauti tofauti. Tuchukulie kutafuta kwa wafanyabiashara. Kuna mfanyabiashara anauza unga wa sembe, kuna mfanyabiashara anauza unga wa mtama, kuna mtu anauza mahindi, kuna mtu analima, kuna mtu anafanya uvuvi, kuna mtu anauza nguo kutoka China, kuna mtu anauza nguo kutoka Uturuki, kuna mtu anauza magari. Yote haya ni utafutaji. Kwa hiyo kutafuta hakuishi mpaka pale mwisho wa maisha yako, ndo kikomo cha kutafuta, au umepata jambo linalokufanya usiweze kutafuta. Aidha mwanao au rafiki yako au ndugu yako anaweza akachukua pale ulipoishia, yeye akaendeleza. Ndiyo maana leo ukitizama huyu kunguru, ukisoma historia ya kunguru ni pana sana, tokea yani kunguru ni nini, imekuwaje kuwa kunguru. Lakini leo baadhi ya watu wanaofikiri wameweza kutengeneza bomu la kunguru. Kunguru ni silaha anayotumika kwa mitazamo ya wenzetu.
Lakini wenzetu wametengeneza mbwa wa bandia ambao ni silaha inayotumika kushambulia na kufanya mambo ya hatari. Roboti. Watu wanaweza kutengeneza roboti anafagia, roboti anakosha vyombo. Watu wanafikiri. Huwezi kuzuia watu kufikiri. Ni wa viongozi wachache barani Afrika, kwa sababu ya uwezo wao mdogo wa kuona mbali, kwa sababu ya kutumia nguvu kuliko maarifa, wanawatengenezea watu mazingira ya kufikiri, kwa sababu wakileta jawabu, maana yake kile walichokuwa wanapata watakikosa, kwa sababu hawana njia nyingine tofauti ya kuomba na kukopa. Viongozi wengi barani Afrika ukiwasoma, ukiwafuatilia kauli zao ni hilo, na ukiwaambia ukweli watakutengenezea mazingira ya kukudhuru, watakutengenezea mazingira ya kushambulia, kwa sababu hataki kuambiwa ukweli. Na kiongozi yote makini anayejitambua lazima afungue mlango wa watu kumpinga, ili aweze kuchunguza wapi anapatia, wapi anakosea, ili aweze kujisahihisha. Sasa kama watu wote tutakupigia makofi, vipi ujue kosa lako ni lipi, au udhaifu wako ni upi, au unatereza wapi? Kwa hiyo anayekupinga anaweza akawa ni mtu bora zaidi kuliko anayekuunga mkono. Kwa hiyo tatizo kubwa katika bara la Afrika ni hilo. Mtu huenda akawa kiongozi wa taasisi au kiongozi wa familia, anataka mtazamo wake ndio uonekane mtazamo wa maana zaidi kuliko mtazamo mwingine au wa mtu mwingine. Si jambo la maana hata kidogo. Si jambo la maana hata kidogo. Jambo la maana ni kukubali mtu kukukosoa akiwa yuko sawa, akiwa hayuko sawa, lakini akikukosoa anakupa mwanya wa kuweza kujiuliza na kujifunza zaidi ili uweze kufika katika lengo unalokusudia. Sisi watu wanaotukosoa, mimi binafsi nawapenda sana, ila sipendi mtu muongo. Ukinikosoa nafurahi, kwa sababu unanipa namna ya kuweza kujua uwezo wako wa kufikiri ukoje na kitu gani unachotegemea kwa kile unachowaza, kama klipu nitakayokutumia leo YouTube na kwenye TikTok, ili usikilize mazungumzo na dada alionitembelea, kitu gani tulikuwa tunazungumza, na itaweza kukupa mtazamo, yani picha ya mwelekeo wa Msigwa au mtazamo wa Msigwa, lakini uelekeo wa watu wengine na mtazamo wa watu wengine. Inaweza ikakusaidia vizuri zaidi katika safari ya maisha. Kwa hiyo ningependa, kabla sijamaliza mazungumzo yangu ya leo ambayo tumeyafanya kinyume na utaratibu wetu. Utaratibu wetu ni saa 12 au saa 11 au saa 2 usiku. Naamini watu wametulia, wanaweza wakasikiliza vizuri. Lakini leo tumeamua kuzungumza mapema kwa sababu tunaamini baadhi ya watu wako kwenye mapumziko, lakini mtu mwingine anaweza akawa akapata fursa ya kusema hivyo, au wakati mwingine jioni anaweza akapata vile vile fursa ya kusema hivyo. Niendelee kuwatakia mtazamo mpya wa mwaka mwingine unaokuja, lakini kuwaombea muwe na afya njema kutokana na changamoto mliokuwa nazo, ili afya ziimarike, ili tujipange vyema katika mwaka mwingine unaoanza na 5, ili tuweze kufikia katika malengo au kuyakamilisha malengo ambayo tulianza nayo wakati wa mwaka unaotaja 4. Sasa hivi tunakwenda mwaka utaanza na neno 5, ili tuweze kufikia katika malengo yetu ya kawaida katika harakati za maisha. Sasa nitoe ufafanuzi muhimu hapa, ndo nilitaka uzidi kuweka umakini katika kunisikiliza. Kwanza, hatukuwa tunabishana mimi na dada huyu au wataalamu hawa, hatubishani nao, tunapishana mitazamo, tunapishana mitazamo. Wenzetu wanasema ukiwa na virus unachotakiwa kutumia ambacho ni kitu salama kwa mtazamo wao ni ARV kwa lugha iliyozoeleka, au vidonge vinaongeza siku.
Ni vidonge maarufu sana. Kuna baadhi ya watu wengi wanavitumia kwa sababu wanaamini wakitumia watakuwa wanaimarisha afya zao na kadhalika. Kwa hiyo wao wana mtazamo wao, lakini mimi T.R.Msigwa na mtazamo wangu. Naheshimu mtazamo wao na wao wanahitajika kuheshimu mtazamo wangu. Sasa kuna kuufuata mtazamo wangu na kuna kuuacha mtazamo wangu. Na mimi kuna kuufuata mtazamo wao na kuna kuuacha mtazamo wangu. Unatakiwa katika maisha kama una udhibiti, yani una ufahamu madhubuti, hutakiwi kuwa na mapenzi ya hali ya juu kuliko kuchunguza kile unachokifanya. Lakini ukishakuwa na mahaba, maana yake huna nafasi ya kupata fursa ya kuchunguza kwa sababu umepindukia, au lugha nyingine kudhibiti hisia zako kwa kile unachokifanya ili uweze kujua kina ukweli kiwango gani. Lakini ukitizama enzi za Mwalimu Nyerere, ukatizama alomrithi mpaka sasa anaotutawala, kila zama lazima ujue kina kitabu chake au kina mtazamo wake. Kwa mfano, leo nimeona mtu akizungumzia amani, lakini waliokuja kuandika kwenye kauli yake hakuna hata mmoja anayeunga mkono, na wala hawakuogopa kufanya hivyo kwa sababu wanaamini ule ndio mtazamo wao. Wanasema amani bila haki ni mtazamo wao. Kwa hiyo hoja inalazimika kwa hoja, tafiti inalazimika kwa tafiti. Nukta ya kwanza ya mazungumzo yangu mimi na dada yangu alionitembelea katika hapa nilipo Magomeni, anasema sisi tunaamini kuwa akitumia dawa vizuri kwa kipindi cha miaka 10 au 20 itasoma negative. Kwa maana akitumia ARV kwa miaka 10 au 20, kwa mujibu wa kauli ya dada yangu. Haya ni mazungumzo ya mimi na dada yangu. T.R.Msigwa na dada wengi sana ambao wanaamua kuniita kaka na mimi naamua kuwaita dada, ambao wanapenda kuja kunitembelea na wakiuliza maswali tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaitana kaka na dada, hatubishani. Huu ni mtazamo wao na uelewa wao. Mimi nikahoji. Niliwahi kuulizwa na bwana mkubwa mmoja, nikasema mbona baadhi ya watu wana miaka 20 bado kipimo chao kinasoma negative? Hili ni swali nililouliza. Lakini swali la pili ambalo nililiuliza kwa nia njema kabisa, kwa mfano, kuna ndugu yetu mmoja ni mgonjwa Tanzania. Kuna kipimo kinachotambulisha mtu kuwa ni mgonjwa au si mgonjwa, kwa maana ya kuandika mistari miwili au kuandika mstari mmoja. Kuna kipimo cha kuangalia kiwango cha kinga ambayo ndio imegawanyika CD8 na makorokoro mengine hayo, mtu anaweza kujua kinga zake ziko katika kiwango gani. Kuna kipimo cha kuangalia wingi wa tatizo alilokuwa nalo, kwa lugha iliyozoeleka tunaamini kuwa ni virus. Imani yangu mimi kama T.R.Msigwa huwa naamini ni kopi, na hata mashine inamuunga mkono Msigwa imeandikwa kopi 3000, kopi 2000, kwa sababu watu wenye akili wanaweza wakaweka alama ya kuuliza ni aina gani huyo ya virus uliomuona. Ndiyo maana mashine ile ikatengenezwa katika mfumo wa kuandika neno kopi, yani kopi 1000, 2000, 200 hadi laki na kadhalika. Maana yake kilichokopiwa na damu kina idadi ya kiwango fulani, ujue idadi hiyo. Swali langu likawa, kwa mfano alikuwa na virus 100,000 au 90,000 au 50,000 au 30,000 au 10,000 au 5,000 au 200. Wakashuka virus wale mpaka wakafikia sehemu hawaonekani. Mashine imeshindwa kutambua wako eneo gani, kwenye damu hawaonekani, na virus wanakaa kwenye damu.
Mwenzetu ambaye ni dada yangu na mwenye mtazamo kama dada yangu anasema virus wamejificha kwenye uroto, kwa maana ya mifupa. Kwenye mfupa uroto nafikiri unafahamu, hata ukichinja mbuzi ukigonga gonga kunatoka labda supu ile. Wamejificha kule, waliona waende kule wakajifiche. Swali langu dogo tu, wala alihitaji kwa dada yangu, nione mtazamo kama dada yangu. Mwenzetu umewaona kwa kipimo gani? Likaja jibu halina maana, hao ndio uwezo wake wa jibu hilo. Anasema utatumia kipimo hichi hichi itareact. Sasa kama imeshindwa kureact kwenye damu, itareact kwenye uroto? Inawezekana, ni mtazamo wake. Kumbe hatuna kipimo kingine kinachoweza kututhibitishia au kumthibitishia mgonjwa. Lakini dada yangu kaniambia kimeingia kipimo nchini ambacho hata huko India ndipo wanachokitumia. Huenda dada yetu anaweza akatueleza kiko hospitali gani, ili mtu akibahatika kupata mstari mmoja na akakaa kwa muda ule ambao tunaona unafaa, akapimwa akakuta na mstari mmoja, tukipata jina la kipimo hicho na hospitali hiyo iko maeneo fulani au mkoa fulani, kama ni hapa kwetu Dar es Salaam itakuwa vizuri, kwa sababu gharama itakuwa rahisi, nauli kwenda huko kilipo. Unaweza kumwomba hata mtu 5,000, 10,000 akakupa, unaweza ukaenda huko tukaweza kumpima ili tuweze kujua. Kwa hiyo nukta ya kwanza, tuondoe ushabiki, tuondoe mapenzi, tuzungumze kitu tuna hakika nacho na tuzungumze kitu tunachojua. Lugha nyingine ambayo mimi siipingi ni nzuri sana. Sasa hivi tunafanya tafiti, baada ya miaka 5 itakuja sindano. Sio tafiti bwana. Watu wamechoka kula vidonge, hata huko duniani tunapowaita duniani wamechoka, wametengeneza aina nyingine ya dawa hiyo katika mfumo wa sindano, kumuondolea mtu hadha au tabu ya kutembea na vidonge. Kwa ukichomwa sindano, sawa, utakaa kwa kipindi fulani, utarudi kuchoma tena. Hakuna mtu anaweza akaikata hii biashara haraka kwa sababu yako eti mmefanya tafiti. Mnafanya tafiti gani? Hebu nielezeni tafiti gani mnaoifanya? Tunaelekezwa na wale tunaowaomba na wanaotusaidia mambo ya kufanya, na tunatengeneza mazingira ya kuwapiga vita wale wenye kujishughulisha na tafiti za uhakika na vielelezo vya uhakika kupitia vipimo vyenu. Bado mnawapiga vita, ni kwa sababu hiyo tu. Na ndio maana nasema hakuna kitu kibaya kama kutegemea. Ndio maana watu wanaitwa chawa, watu wanaitwa wapambe, kuna lugha nyingi. Mtu akikupa pesa unaona ndo yeye, hata akisema kitu cha hovyo unapiga makofi. Ni kwa baadhi ya watu. Baadhi ya watu hawasubutu. Ukikosea atakwambia umekosea, ukipatia atakwambia umepatia, kwa sababu anaamini katika hilo, katika ukweli. Lakini ukizoea kupewa utashindwa kutenda haki, kwa sababu umepewa kitu ambacho kinakufanya uone vibaya kumkatisha tamaa anayekupa, kwa sababu ukifanya hivyo kesho ukienda atakunyima, atakwambia hukuniunga mkono. Kwa hiyo tusiwadanganyi watu wenye akili madhubuti. Tuendelee kujidanganya kwa sababu tuna udhaifu wa kujinasua. Tunapenda kunasuliwa kwa sababu elimu zetu zimeshindwa kuja kuwa na majibu bora. Na ndio ukweli. Ukifurahi ni ukweli, ukichukia ni ukweli. Hata kama najua sio kila ukweli unasemwa, lakini ukweli huu ni muhimu kuusema, kuwa tuache upambe, tutumie maarifa yetu, tujinasue kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Katika klipu hiyo nitayotuma ni moja ya kusahihisha yale ambayo tumeyazungumza. Sayansi yako Msigwa ni ipi? Kwa nini unapinga sayansi yetu? Mimi sipingi sayansi ya mtu yoyote yule, kwa sababu unaposema sayansi au mifumo ni mtazamo.
Ni mawazo yako. Vipi mimi niyapinge? Siungi mkono mawazo yako kwa sababu hayajanitosheleza mimi na hayaleti tija kwangu. Ndio maana siungi mkono mawazo yako au mfumo wako au taratibu zako, siziungi mkono. Na siziungi mkono kwa sababu nitataja tatu. Sababu ya kwanza, wewe unaweza ukaithibitisha kuwa watu wengi wanaokula dawa hizo madhara yake ni makubwa kuliko faida. Tumeona baadhi ya dada zetu au kaka zetu wana nundu. Tumeona baadhi ya dada zetu au kaka zetu wana maziwa. Tumeona miguu ikikonda, tumbo likitoka mbele. Tumeona vitu vingi sana. Hii ni moja ya kusema hata kama itakuwa na tija, tija inaweza ikawa 1%, lakini 90% hakuna tija yoyote ya maana. Hii nukta ya kwanza inanifanya mimi nisishawishike na mtazamo wako. Lakini nukta ya pili, kwa nini nile dawa kuanzia leo hadi mwisho wa maisha yangu? Juzi kati ya siku tatu nyuma nilipata kuumia sana nafsi yangu. Aliletwa mtoto anamezeshwa dawa ana miezi 7. Nikasema mtoto huyu hafike miaka 5 atakuwa amekula kwa kiwango gani? Afike miaka 10, afike miaka 30. Ni bora kumuona mtu kijana na miaka 30 anakuambia mimi nimeanza kula dawa tokea mdogo kwa sababu nimezaliwa na ugonjwa huo, lakini yeye mwenyewe akiwa shupavu na akikueleza bila hofu. Inauma kwa sababu amepita kwenye changamoto nyingi, hakuweza kutimiza ndoto zake, lakini kitachomuumiza yeye, nitaendelea kula dawa hizi hadi lini? Hilo litamkwaza. Mimi linanikwaza zaidi hilo. Na kwa nini nisitoi mawazo yangu kusaidia ili mtu atokane na pingu hii? Kwa nini unalazimisha pingu hii kwa mtu huyu katika kipindi cha miaka yote ya maisha yake? Wazo hilo siliungi mkono. Hata kama una nguvu ya nyuklia, bado nitakwambia nishambulie, lakini sikuungi mkono. Imamu wetu ni Mzaramu, aliwahi kutupa visa na ana visa kidogo hivi. Alipoingia msikitini anatuambia alikuta mtu kasali kwa utulivu kama shingo kaliweka upande hivi. Sasa akamsikia mtu anasema, da, huyu bwana anasali kwa unyenyekevu. Jamaa shingo yako, programu yako au mtazamo. Unasema